Yo, hii hapa ni Ayo TV, karibu sana. Mimi naitwa Vido Vidox na hii ni update ya kukupatia kutoka huku mitandaoni. So unakumbuka Muna Love kipindi anaenda kufanya surgery na alitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema ya kwamba atafanya surgery zaidi ya 8 kwenye mwili wake. Atafanya ya shape, atafanya ya hichi, atafali. Kuna moja wapo ambao alifanya kuweka dimples, unaikumbuka ile? Ya kuweka vishimo kwenye mashavu, na akaonesha watu, akasema atawaambia watu kila kitu, yeye ni msema kweli na ni mtu wa Mungu, kwa hawezi kudanganya, ataonyesha tu kila kitu. Sasa baadaye pia taarifa zikaja zikasambaa sana mtandaoni ya kwamba hali yake si nzuri, anaumwa sana, sijui kutokana na surgery alizozifanya, kama zimemkataa hivi, kwa kuna madhara ameyapata. Maneno yakawa mengi sana mitandaoni, japo hatukusikia lolote kutoka kwake. Sasa leo hii Muna Love bana ameamka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuposti ya kwamba kuhusiana na hiyo issue ya surgery. Muna ameposti na kuandika hivi: achaneni na surgery, msifanye, nitakuja kuwaeleza vitu vingi navyopitia. Nampenda Yesu na wapenda. Sasa baada ya posti hii kumeibuka mijadala mingi, kwa nini kimemkuta Muna? Kwa nini Muna ameamua kuposti hivi? Ni kweli atakuwa anajiuguza ama ni kweli atakuwa kuna shida amepata? Maneno yamekuwa ni mengi sana mtandaoni. Tukukumbushe tu kwamba hizi hapa ni sehemu tu ya video ambazo zikimuonesha Muna akifanya surgery kipindi cha nyuma, na kutangaza kwamba ni kitu anapenda. Mambo yalikuwa mengi, pia tulimpigiaga simu na tukazungumza naye. Zitazama hizi video za kipindi cha nyuma ambacho alikuwa anaenda kufanya surgery, wakati tukiendelea kumtafuta Muna ili aweze kutuambia nini kimemsibu, mbona anahusia watu bado mapema.
Fanya ya kuna ya dimples, alafu ya uso na nafanya ya mwili na nyingine kuna nyingine ambayo nafanya ya ku sijui na nimesahau jina vizuri. Yani hiyo nyingine na ambayo inakuwa iko full BBL.
Hiyo ya dimples unaweka dimples ama unafanyaje?
Anafanya surgery ya dimples nimeweka.
Sasa watu wanauliza dimples za nini?
Baba sijakula vizuri, nashindwa ku dimples napenda, nafanya kitu ambacho najisikia napenda.
Au haina athari yoyote?
Haina athari yoyote.
Kweli watu wanasema usije ukashindwa kutafuna baadaye.